Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, tuko kwenye kikao cha 17 katika tafsiri ya Qur'an kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Baqara, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah akamfundisha Adam majina yote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha akayaorodhesha kwa malaika, akawapelekea majina hayo malaika. Adam akawapelekea majina hayo malaika. Faqala anbiuni biasmai haula, akaambia sasa, niambieni haya majina ya hivi vitu, niambieni majina ya hivi vitu, in kuntum sadiqin, ikiwa mko wa kweli, ikiwa kama mko wa kweli, kauli yenu iliyotangulia, kwa kauli yenu iliyotangulia kusema kwamba nyinyi ni viumbe wa Allah mnajua kuliko viumbe wote. Kwa kauli yenu iliyotangulia, Allah alipokuambia nataka kumuumba Adam, nyinyi mkaanza kusema watafanya ufisadi wanadamu, watamwaga damu, kwa kuonyesha kama mnawajua binadamu vizuri, lakini bora kuna wanadamu hawafanyi hivyo. Kuna wanadamu wako na elimu zao na imani. Ndipo tulipofikia hapo. Kwa hiyo leo mezani tumjue kwanza baba yetu ambaye kawashinda malaika elimu na Allah akamtukuza. Al-Qurtubi anasema baba yetu katika majina yake mazuri anayoitwa au katika kunia zake, wa Adamu alayhi salam yukna abal bashar, kunia yake baba yetu, baba wa watu, anaitwa baba wa watu. Waqila aba Muhammad, na inasemwa pia anaitwa kunia yake baba Muhammad. Kunya bi Muhammad khatam al-anbiya salawatullahi alayhi, yani mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa mwisho wa mitume, wa mwisho wa mitume. Qalahu Suhaili, ananukuu kwa Suhaili, hizo ni kunia zake mbili. Waqila kunyatuhu fil janna Abu Muhammad, na ikasemwa peponi anaitwa kunia yake Abu Muhammad. Wa fil ardi Abu al-Bashar, ama kunia yake duniani baba watu, baba watu. Hiyo ndio Qurtubi alivyoandika kwenye tafsiri yake. Kwa tushamjua baba yetu mwanzo alivyoumbwa na walimhusudu na elimu yake pana, na leo tunajua kunia yake, na Allah akatukumbusha sana kwenye Qur'ani sisi watoto zake kwamba palikuwa vita kali baina ya baba yetu na adui yetu. Allah akasema kwenye Suratul A'raf akitupa sisi nasaha watoto wake, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum, enyi watoto wa Adamu, asikufitinisheni shaitani, maana aliweza kumtoa baba yenu. Anatuibia siri. Tasawar, piga picha mtu anakuibia siri ya mtu aliyemuaga mzazi wako, na huko unamtafuta sana, anamsuta kidole, na akikwambia kama huyu mtu anatafuta familia yote imalize, na wewe unajua kama kuna mtu aliua wazazi wako na yuko anakutafuta na wewe akuue, lakini hujamjua ni nani. Mtu anakusotea kidole yule, ni furaha iliyoje na kujikinga kulioje. Kwa hiyo sisi Allah anatusota kidole, nyinyi hapa sio kwenu, hapa tulipo sio kwetu. Ya bani Adama la yaftinannakum shaytan, shaitani asikufitinisheni. Kama akhraja abawaykum min aljanna, aliweza kumtoa baba yenu na mama yenu peponi. Yanzi'u anhuma libasahuma, akathubutu kuwavua nguo zao. Peponi walikuwa hawana nguo, peponi walikuwa hawana hizi nguo za duniani. Walipokula tunda wakajikuta wanahitaji nguo hizi za udhalili. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, ili waonyeshe sehemu zao za siri. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, ili awafanye waikae wamefurahi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Allah tuibia siri eti huyo shaitani anakuoneni yeye na wenzake makabila zake watoto zake. Allah anawapa uwezo kwetu, wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun, yeye anakuona na watoto zake, lakini nyinyi hamuoni. Cha muhimu hapa sio sisi kumuona, cha muhimu ni sisi kupata mwanzo asitufitinishe. Achaneni na watu waliojiki wanasema kama mashaitani. Allah akatunasihi tena aya nyingi ya Qur'ani kuhusu shaitani na adui yetu, akatuambia kwenye Suratu Taha, kwenye sura jana kwa ujuzi, Waidh qala rabbuka lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa aba, tulipo waamuru malaika wamsujudie Adam wakamsujudia isipokuwa Ibilisi amekataa. Fakulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, tukaambia Adam, huyu ni adui yako na mke wako, pambana sasa, asikutoeni peponi. Mkitoka peponi mtaishi na stress. Yaani duniani ukitaka ujipange aje, usijipangi, utaishi na stress. Kwa hiyo Allah alimwambia Adam, fatashqa, yaani utaishi maisha magumu duniani, hata uende wapi, maisha ni magumu tu. Bali cha maajabu duniani, mwenye kuwa na pesa nyingi, mahitaji yake madogo, ndo anakuwa na maisha magumu ya roho. Roho inakimbia, inapiga stress. Gisi unavyozidi kuwa na mali, ndio gisi stress inavyozidi duniani. Fatashqa innaka alla tajua fiha wala tahra. Ukiishi dunia, ukiishi akhera, ukijitahidi kubakia peponi, hautauaga na njaa, hautohitaji nguo. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, hutokuwa na kiu peponi, hutopambana na joto, hakuna baridi, hakuna joto, maisha mazuri. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Lakini aliyopangia Allah akatokea, akatunasihi na sisi baada ya kunasihi baba yetu, akatuambia wala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, msipumbazwe na maisha ya duniani wala msipumbazwe na kitu chochote chenye kupumbaza. Hakika sheitani ni adui yenu nyote, fattakhidhuhu aduwa. Kwa hiyo mfanyie, yani mtengenezeni beef. Allah anatuambia tutengeneze beef sheitani. Lakini cha ajabu, watoto wengi wa Adamu tumesahau nasaha za Allah kwetu na tukamsahau baba yetu alipotoka peponi na majuto akatunasihi usimfanye shaitani ni rafiki. Lakini tunaingia kwenye vitu vya shaitani anavipenda tukawa marafiki zake, mambo ya shirki, watu wanafanya ufumo, binadamu wamekata kamba wakaacha na saa za baba yao, wakafanya wakatumika na mashaitani katika kuwasomea watu, katika kuwatibu watu. Eti hao mashaitani wazuri hawa tunatumika nao, mashaitani wazuri hawa haina neno, watamtibu. Allah kwambia ni maadui wazuri. Watu wakawa wachawi, wanasahau kama baina baba yetu na shaitani ni bifu tu kuendelea. Tukawa watoto ambao tumevunja haki ya wazazi, watu wakafanya bid'a, na shaitani anapenda bid'a sana kuliko maasi. Huko kote ni kufanya shaitani kama ni rafiki, watu wakafanya maasi, watu wakaingia kwenye miziki, watu wakaingia kwenye zina, watu wakala riba. Haya yote ni kumfanya shaitani ni adui, wallahu almustaan. Lakini leo waallama Adama alasma, Allah akamfundisha Adam majina ili afanye tahaddi, afanye musabaka.
na malaika. Ni majina gani alimfundisha? Gani alimfundisha? Al-ism au alism katika lugha ya Kiarabu inaweza kuja kwa maana ya matamshi, inaweza kuja kwa maana ya matamshi. Mathalan, chakula ni ism. Jina la apple Kiarabu ni lipi? Hiyo ni jina tufaha. Jina. Kwa hiyo samaki ni jina. Kwa hiyo hapa muradi inaweza kuwa imemfundisha lugha. Asma hapa inaweza kuwa ni lugha. Sema jina ya kitu ni ism. Waqad yuradu bihi tasmiya, qad yuradu bihi tasmiya tatu hapa. Au inaweza kuwa maana yake inakusudiwa jina la mtu, kwa sababu kuna wakati jina linatumiwa kwa watu, ama mnyama hauitwi, hauna jina. Imbwa inaitwa jina, inaitwa nani? Mbwa ina jina, jina la binadamu. Mtoto umempanga jina gani? Allah nimfundisha nini? Ni jina ama majina ambayo tunaitana au ni jina kama lugha? Al-Qurtubi anaendelea sema waqad yajri ismun fi lughati majra dhat al-ibara wa huwa al-aktharu min istimaliha. Kuna wakati katika lugha ya Kiarabu wanakusudia lugha jina, anasema lugha inatumiwa mara nyingi, ala ashhari tawilat, ndio jinsi yani tafsiri ambayo imepiga fora ni hiyo. Wa minhu qawlu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi wa hilo kauli ya Mtume aliposema inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99. Hapa majina makusudi ni matamshi, sio jina fulani anaitwa fulani. Wayajri majra dhat. Tafsiri ya kwanza ni maana yake inaweza kuwa jina la kupangwa, na tafsiri ya pili inaweza kuwa lugha. Yuqalu, anasema na hiyo ya kupangwa ndio inatumiwa sana. Wakiambia huyu mtoto ulimpanga jina gani, wanakuwa kusudia jina la kupangwa, wa ila ni mtoto, akiwa anaitwa mtoto ni jina. Kwa hiyo tuzingatie hapa, kuna wakati mtu anaweza kusema jina anakusudia lugha, anakusudia lugha, na kuna wakati mtu anaweza kusema jina linakusudiwa jina la mtu. Kwa hiyo hili jina linatumika sana kwenye jina la mtu, lakini inaweza kutumika kwenye lugha. Yuqalu dhatun wa nafsun wa ainun wasmun bima'na. Wa ala hadha hamala aktharu ahli al-ilm qawluhu ta'ala sabbih isma rabbika al-a'la tabaraka ismu rabbika in hiya illa asma sammaytumuha. Kwa maana ya pili inakuja kwa maana ya lugha, na ndio ulama wengi wamefasiri sabbih isma rabbika al-a'la, imetoka jina la Mola wako aliyekuwa juu. Anasema hapa ni kutukuka ya Allah, sio jina kadhaa.
Lakini ulama wakatofautiana hapa. Sasa Adam alifundishwa nini? Ni lugha au ni majina ya vitu, majina ya watoto, majina kadhaa? Ulama kuna kauli takriban saba amezinukuu Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi. Akasema kauli ya kwanza ya Ibn Abbas na wanafunzi zake kina Ikrima na Mujahid, Ibn Jubair na Qatada, wanasema kauli ya kwanza, allamahu asmaa jamii al-ashya kulliha jalilaha wa haqiraha. Allah alimfundisha Adam majina yote yote yote, kitu kidogo na kitu kikubwa. Hiyo ni kauli ya kwanza, majina yote. Mpaka Ibn Kathir rahmatullahi alayhi yanasema allamahu asmaa kulli shay'in, alimfundisha majina ya kila kitu, majina ya kila kitu. Allamahu isma kulli dabba wa kulli tayr kulli shay, alimfundisha majina ya kila kiumbe, yani kila chenye kukanyaga kwenye ardhi. Dabba ni kila chenye kukanyaga kwenye ardhi, kama gisi mshairi wa Kiarabu amesema, samaitani sheikhan walastu bisheikhin innama sheikhu alladhi yaduku dabiba, umeniita shehe, mimi siko shehe. Shehe ni yule anatembelea fimbo inagonga chini. Inaenda kuonyesha mshairi kwamba shehe ina maana ya mzee. Allamahu isma kulli daba, alimfundisha majina ya kila kitu kinachokanyaga kwenye ardhi. Wa kulli tayr, na kila ndege. Wa kulli shay, na kila kitu. Sasa malaika walikuwa wajui majina ya ndege. Na Ibn Kathir anaendelea nukuu akizungumza ni vitu gani ambavyo Allah tabaraka wa taala alimfundisha Adam hadi kuwashinda elimu malaika. Anasema katika majina ambayo Allah tabaraka wa taala alimfundisha Adam, alifikia kumfundisha majina ya allamahu asmaa waladihi wadawab, alimfundisha majina ya watoto zake, akamfundisha majina ya viumbe.
Akamfundisha majina ya minyama, mpaka majina ya minyama alimfundisha. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kwanza ya vitu ambavyo Allah alimfundisha Adam. Kauli ya kwanza ni hiyo, ni kila kitu cha duniani, kila kitu cha duniani alimfundisha. Na kwenye sehemu nyingine anasema eti alimfundisha mpaka majina asmaul hamama wal ghurab wasmu kulli shay, majina, jina la ndege, yani njiwa, jina la kunguru, kibombobombo, kila kitu walikuwa hawavichukui malaika kumfundisha. Hayo yote ni mambo ambayo Allah alimfadhilisha baba yetu ili malaika wasalim amri na wamuheshimu, na sisi wanadamu tuwe juu ya malaika tunapofanya vizuri. Anaendelea anasema, ilifikia hatua Adam anafuata malaika akawauliza jina ya kila kitu, wajaala yusammi kulla shay'in bismihi, kisha yeye anakuwa anaita kila kitu anakisema jina lake mwenyewe akijua maskini. Hizo zote ni fadhila ambazo Allah tabaraka wataala alimfadhilisha baba yetu. Na Humaidu Ashami anasema asmau nujum, alimfundisha majina ya nyota, jina ya nyota alimfundisha. Kauli ya pili, allamahu asmaa al-ajnas wa arafahu manafi'aha, ndio kauli ya pili. Sio majina tu majina, alimfundisha kazi. Na sisi wanadamu tumeshinda viumbe wengine. Sisi wanadamu tunafanya kazi, tunajua namna ya kupanda mimea tupate chakula. Majini hawana hilo, malaika hawana hilo. Kwanza malaika hawana, majini huwa wanaorobeza na kwetu sisi eh? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema mtu akiingia nyumbani kwake akimtaja Allah tabaraka wa taala, majini yanasema la mabita lana, hatuna nafasi ya kulala leo, akimbia. Lakini ukisahau yanasema tumepata nafasi ya kulala. Unapoingia ndani kwako tu toa salamu, piga bismillah, hata kama hakuna mtu, unakimbiza majini. Ukikaa kwenye meza yako ukasahau kupiga bismillah, majini yanasema njoo, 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 tuna mlo hapa. Ukipanda kwenye kitanda chako ukasahau kumshukuru Allah, majini yanapata nafasi ya kulala, unalala nayo. Sahihi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtakapokula mkapiga bismillahi, kile chakula ambacho mnaacha, ile mifupa, kama piga bismillah, ni chakula cha majini ya Kiislamu. Allah anafika anajalia ile mifupa inakuwa na nyama na nini, majini ya Kiislamu yanakula. Na haja za minyama yetu ndio chakula cha minyama ya majini.
Chérie, Amudu.
Kwa hiyo hii yote inatuonyesha kwamba sisi binadamu ni viumbe watukufu, walaqad karramna bani adama, tumewakirimu bani Adam, wahamalnahum fil barri wal bahr, tukawabeba baharini na baharini. Baharini tuko na vipandwa, farasi, punda, ngamia kwa leo, ndege, gari, biskeli, pikipiki, na baharini safina, mitumbo, boti. Wafaddalnahum, Allah anasema wafaddalnahum ala alalamin, wanadamu ni wafadhilisha kuliko wengine wote, ulimwengu wote.
Je suis là.
Kwa hiyo kauli ya pili nasema kwamba alimfundisha Adam kazi jinsi ya kuishi duniani. Ukipanda shamba unapata mimea wa kula, majini hana hayo. Watayeri wanakaa wanatengeneza nguo, tunapata star, tunaweza tukajiziwia na mvua, tukapata mvua zikatuziwia na baridi na joto. Kazi. Kwa hiyo Allah alimfundisha Adam madaktari, mtu akiumwa anamtibu, ni kazi
Hivi nitaamka mapema chérie.
na kadhalika.
Basi tulale.
Hiyo ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, allamahu asmaa almalaika wa dhurriyatihi, alimfundisha majina ya malaika na watoto zake, sio lugha, yaani malaika nyinyi mnajua kisema mnaitwa, yaani malaika walikuwa wanaishi hawajui majina yao. Allah kwa alimfundisha Adam majina ya malaika wote. Huyo ni Qurtubi alikuwa anasema hizo cheche mpaka huku kwenye kwa Ibn Kathir rahmatullahi alayhi analielezea vizuri hili, anasema Adam aliwafata malaika akamwambia, ambiuni bi asma, niambieni majina. Akaanza kumsota kidole mmoja mmoja, anamwambia anta Jibril. Unajua majina yako unaitwa Jibril? Sijui. Anta Mikail, na wewe unaitwa Mikail. Kweli? Anta Israfil, na wewe ni Israfil. Hatta adada al-asmaa kullaha, akawambia malaika wote majina yao, kwa sababu kawaida mtu kizaliwa, si wazazi wako ndio wakupanga jina, utajua jina lako aje kadiri jinsi unavyokuwa unasikia wanakuita kuita, ah, kumbe jina lako. Sasa malaika hawakuzaliwa, wanajua majina yao aje? Allah ndio akona majina yao, hawajijui, lakini wanataamali, wanatumika vizuri, haina neno, sio kwa sababu unaweza ukatumika na mtu na hujui jina lake. Ndo Adam akawafichulia majina yao wote. Mnajua majina ya malaika wangapi? Tuko na Jibril, Mikail, Israfil, watatu. Mwingine Malakul maut au Israeli wanamuita kwa Kiarabu, sio Israeli. Wale wanajuzisha
Kuna
Haruta na Maruta wanakuwa ngapi?
Israfil
Saba. Israfil mtatu. Malaika anachunga moto anaitwa Malik.
Zabaniya.
Zamani nasema sio na malaika. Haya, tuko na wale malaika wa kaburini, Munkar na Nakir, wanakuwa tisa. Raqibun wa Atid, Raqibun wa Atid wanaitwa kwenye Qur'an 11. Ndio basi Khazin wa peponi. Na kwa hadithi dhaifu nasema malaika anachunga mbingu ya dunia yetu Ismail. Imam Tabari ameandika kwenye tafsiri yake kwenye sura Isra. Na Mali kitu cha mtaja Umar, cha mtaja Mali. Kwa hiyo akawaambia majina yao yote, hata balagha al-ghurab. Akaambia sio majina yenu tu, ngoja nikutajia majina ya ndege. Akaanza kunguru, kiboko, akaanza sasa huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Kumbe Allah alifanya vizuri kumuumba. Kwa elimu tulikuwa tuna nazo, tunaishi bila kujuana. Kauli ya ngapi? Na kauli ya nne nasema ni majina ya watoto zake tu, hapana majina ya malaika. Na kauli ya tano majina ya malaika tu, hapana ya watoto. Kwa kauli ya tatu imechanga vyote viwili. Na kauli nyingine asma'u ma khuliqa fil ardh, majina vyenye vimeumbwa ardhini tu. Na kauli ya saba asma'ul ajnas wal anwa', alimpa majina ya vitu na majina yani ajnas yani majina ya majinsia, yani ya viumbe. Mathalan watu, hiyo ni jina la jinsi. Majini ni jina ya jinsi. Malaika ni jina ya jinsia, yani wale viumbe ambao wanafanana, ana anampa majina majini. Minyama mathalan majina ya hali masimba au minyama yote. Hiyo ni kauli ya saba. Na majina jinsia. Kisha akatoa dalili ya kauli ya kwanza kama alimfundisha vitu vyote kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qurtubi kama kawaida yake akisema hadithi huwa anakataga mara nyingi, yani kitabu chake sio kitabu cha athari, ni kitabu cha tarikhi, kwa sababu tafsiri ziko sampuli mbili au sampuli tofauti. Pako tafsiru bil ma'thur, tafsiri ya dalili, yani anakuletea aya moja anaifasiri kwa aya zingine na hadithi. Hiyo ni tafsiri ya Tabari ya Ibn Kathir. Pako tafsiri ya tarikhi, anakuletea aya, anakuletea tarikhi nyingi, visa, ndio tarikhi ya Qurtubi. Ndio maana akifika kwenye mambo ya dalili achangamki sana, kwa sababu sio tafsiri yake. Sasa tafsiri ya Ibn Kathir ndio ya dalili. Ndio maana hii hadithi ameleta Qurtubi, acha niichukue kwa Ibn Kathir, ndio ameizungumza vizuri ya kuonesha dalili kwamba Adam alifundishwa kila kitu. Hadith sahih an Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapokewa hiyo kwenye Sahih Bukhari, kwa sababu Ibn Kathir anasema mwenyewe wasahihu annahu allamahu asmaa al-ashyai kullaha, asmaa al-ashyai kulliha. Sahihi ni kwamba Allah alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, ndio sahihi. Yani tuona hizo kauli zingine, dhawataha wa af'alaha, Alimfundisha majina ya vitu na maverbe, vitenzi, ndio sahihi. Yani kwenda alimfundisha kurudi, kula, maanake lugha. Kama qala Ibn Abbas, hatta alfaswa walfusiya, yani asmaa aldhawati walafali almukabbar walmusaghar, fundisha kila kitu na majina ya vitu maverbe, unapo verbe inapokuwa kwenye sigha ya mubalagha. Hadithi ya Anas anasema Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, yajtamiu almu'minuna yawma alqiyamati fayaqulun, Waislamu watakusanyika siku ya Kiyama watasema, lau istashfa'na ila rabbina, jamani, Allah ametukasirikia, ni siku amekasirika hasira, hajawahi kukasirika hiyo hasira. Na hiyo ni dalili kwamba Allah akasirika kama vile watu wa sunna walivyosema, na hasira yake iko tofauti, kuna wakati inakuwa ni nyingi, wakati inakuwa ndogo. Kwa siku ya Kiyama Allah atakasirika hasira hajawahi kukasirika. Watu watasema leo Mola wetu amekasirika, fa yatuna Adama fayaqulun, tutafute mtu anatusaidia aende kutuombea msamaha kwa Mola. Watamwendea Adam, watamwambia Adam, anta abu nas, na hii ni kunia nyingine ya kuisha kutubu. Sasa tu Abu Bashar hapa tutamuita siku ya Kiyama Abu Nas, baba watu. Khalaqaka Allahu biyadaihi au biyadihi, Allah alikufadhilishaga kuumba kwa mkono wake. Wa asjada laka malaikata, akawaamuru malaika wa kusujudia. Wa allamaka asmaa kulli shay'in, akakufundisha majina ya kila kitu. Fashfa lana inda rabbika hatta yurihana min makanina hadha, nenda ukatuombee msamaha kwa Mola wako atuondolee hali. Maanake watafufuliwa siku ya Kiyama, sisi tutafufuliwa, Allah hatatuhesabu, atuache tumeteseka, tunahangaika, tumechoka, tumesimama, jua letu, giza letu. Nenda ukamwombe Mola wako aje kutupumzisha na hii hali, wamepona ingie peponi, wamepona yote. Fayaqulu lastu hunakum, Adam ataambia sio nafasi yangu hiyo. Wayadhkuru dhanbahu fayastahi, atasema mimi mwenyewe niko najificha kwa Mola. Hii siku ya leo, hii hasira ya Mola niko najificha na langu jambo la mimi. Atasikia haya dhambi yake sinajulikana, atawaambia utu Nuha, nendeni kwa Nuha, fa innahu awwalu rasul ba'athahu Allahu ila ahli al-ard, ndio mtume wa kwanza. Na hiyo ndio kama Adam sio mtume, Allah amemtumaga duniani. Fayatunahu fayaqulu lastu hunakum, na Nuh atatunawa, atamwambia sio mimi. Wayadhkuru sualahu rabbahu ma laysa lahu bihi ilm fayastahi, atasema mimi nimeombaga dua nzito ni umati wangu, sikia haya dhambi yangu. Yani manake sina nafasi ya kuomba dua, nishamaliza dua yangu. Kila mtume alipewa dua yake moja yenye atakubaliwa. Kila mtume Allah mpaka ofa, omba dua yako moja yeye unataka kukubaliwa, yani hii ni ofa. Pako dua zingine wakiomba watakubaliwa au wasikubaliwe, lakini kuna dua tu moja hii lazima ukubaliwe, omba. Unaona tofauti? Ni kama hivi Allah kwambia anakuachia dua zako zingine, unaweza kuomba nikakubalia nisikubalia, lakini nakuahidi omba tu moja yenye nataka nikukubalie, siwezi kurudisha. Kila mtu alipewa. Sasa Nuh dua yake akaombea watu wake wahiliki. Sasa sina la kuomba tena, tuna wewe unanikimbilia huu tu Khalila Arrahman, nendeni kwa kipenzi rafiki wa karibu wa mwingi wa huruma. Fayatunahu fayaqul lastu hunakum, tutamwambia Khalilu Rahman, rafiki wa karibu wa Allah ni nani? Ibrahim. Fayaqulu lastu hunakum, atasema sio mimi, nimesemaga uongo mara tatu. Fayaqulu utu Musa abdan kallamahu Allah wa atahu at-Tawrat, nendeni kwa Musa mja ambaye Allah alikuwa anamzungumzisha mubashara Anasikia sauti ya Mola na akampa Taurati akaiandika kwa mkono wake. Fayatunahu fayaqulu lastu hunakum, tutamwendea Musa atasema sio mimi. Wayadhkuru qatla nafsi bighairi nafsi, sasa ni mla mtu mguu akajificha, sijui habari zangu ni fayastahi min rabbi, moyo wangu anajificha, nasikia haya, sijui hasira za Allah akiniona na hizi hasira naweza nikaadhibiwa ghafla. Fayaqulu utu Isa abdallah wa rasula wa kalimat Allah wa ruha, nendeni kwa Isa mja wa Allah na mtume wake na neno lake na roho yake. Fayatuna, watamwendea Isa, fayaqulu lastu hunakum, Isa atasema sio mimi. Na katika riwaya nyingine Isa atasema watu wameniita mimi na mama yangu ni Mungu. Sasa sijui itakuwa vipi mbele za Allah, kweli nimefanya upungufu katika dawa mpaka watu wakaniita hivi, nilikuwa najificha na mimi, mnanijia mimi. Hii ni siku nzito, mbona nafanya gani mchezo? Mbona amekasirika, hasira hajawahi kukasirika. Mko mnatembea tembea, vumilieni hali yenu, pambaneni na hali yenu. Kuingia motoni si bora ubakie hivyo hivyo, unahangaika na jua na jasho na giza, unaanguka, si bora kuliko kuingia motoni. Vumilieni. Watu hawakuwa wanavumilia tabia yetu sisi Mungu alituumba sisi wanadamu. Sisi wanadamu hatuuliziaji hali iwe mbaya, ndio hatuulizi kabisa. Tutatafuta tafuta hali mpaka tupate hata mbaya zaidi ya ile. Mtu akiwa kwenye hali mbaya atahangaika mpaka anajikuta ameingia kwenye hali mbaya zaidi. Ndio sisi Allah ametuumba sisi wanadamu. Ndio pale penye mtu kuna wakati anafungwa anahangaika hangaika kutafuta wamtoe jela, mfano ameweka sasa kwenye jela sasa ya kifungo cha maisha, tuko tumekusahau, kumbe huko maisha. Au mtu kwa zake pale Burundi ya maisha anaenda kwa Kongo, sasa ndio anafika anakuonda, anarudi anamsahau tena, imerudi kwenye asili yake. Au mtu anakuja Ulaya anasema anakumbuka Afrika, anataka kurudi Afrika, sema anakumbuka Afrika, anakumbuka dagaa, anakumbuka sombe na lengalenga, amechoka nyama na samaki. Basi watu tawaenda kwa Muhammad, atawaambia Isa, atawaambia huyu tu Muhammad abdan ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, ni mja Allah shakamsamehe madhambi ya kale na ya baadaye. Fayatuni, Muhammad anasema watanijia, faantaliqu hatta astadhina ala rabbi, nitaenda nitaomba idhini kwa Mola. Hapo amekasirika, nitaomba idhini Allah, naomba tuongee. Fayudhanu li, Allah ataniidhinisha, nataka nini? Faidha raaitu rabbi waqa'tu sajida, kumuona tu Allah naanguka kwenye sijida moja kwa moja, sitamwambia pia naanguka nimsujudie. Na hii ni dalili ya kuonyesha kasi ya dua yako kukubaliwa. Sijida, aqrabu ma yakunu al-abdu inda rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa sana karibu na Allah anaposujudu. Faqabla an yustajaba lahu. Kwenye sijida ni mara sana, ni mara nyingi sana unakubaliwa dua. Fayad'uni ma sha Allah, nitaomba dua Allah yuko anitizama. Thumma yaqul, nitaikaa kwenye sijida, nitaomba dua, nitamsifu Allah, nitamsifu na msifu. Na hiyo ni dalili ya kwamba kabla ya kuomba dua anza kumsifu Allah. Allah atanihurumia, ataniambia irfa yusma washfa tushfa faarfau rasi. Allah ataniambia inuka, nitakusikia wewe, nitakusema na omba unachotaka nitakusikia, ponya unaotaka. Faarfau rasi, nitarefusha kichwa changu. Faahmaduhu bitahmidin yuallimuni, kabla ya kumwambia nitaanza kumsifu tena. Katika Dua tukimaliza Qur'an tuanze kumsifu Allah sana. Hizi zinaitwa tahmid. Unasikia mtu amin. Hapana, kwanza unabakisha mikono chini ashautiki amin. Hizo tahmid Mtume anasema katika riwaya nyingine, hivi sizijui, siwezi kuzisema ni ziko vipi, lakini usiku Allah atanitupia nazo ilham. Nasikia niko nazo tu. Ulimi unaruhusu, nasema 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 msifu Allah. Thumma ashfa'u fayahudda li haddan faudkhiluhu aljanna. Kisha nitamwambia Allah, nilikuwa nataka niingize watu peponi. Ataniambia taja kiwango, nitataja kiwango fulani. Ataambia nenda wachukue kiwango kuingiza peponi. Thumma audu ilayhi, kisha nitamrejea tena Allah. Wa idha raaitu rabbi mithlahu, nikimwona tena nitaanguka nisujudu tena nimsifu niombe dua. Thumma ashfa'u fayahudda li haddan faudkhiluhu aljanna. Insha Allah ataambia sema kiwango tena nitawaingiza peponi mara tatu mara nne hivyo hivyo. Kisha thumma audu arabia faaqul, mara nne taambia Allah ma baqiya fi nnari illa man habasahu alquran wa wajaba alayhi alkhulud. Na kuna wengine watakuwa shaingia motoni kwa hadithi ya Mtume kuwaponya watu kwenye uwanja wa hesabu, na kwa hadithi ya kuwaponya watu washaingia motoni, wale watu wa tauhid wameingia motoni, tawaponya Mtume sasa. Kisha watabakia tu wale ambao Qur'ani imewawajibisha kubakia motoni. Kuna watu ambao Qur'ani ishaga hukumu hawa hawatoka motoni. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hatomsamehe atakayekufa na shirki. Hao ndio hawatapata uponyo motoni sasa. Lakini mtu ambaye ni Muislamu, hata kama alikuwa na madhambi, maadamu ni Muislamu, anasali, amekufa hana tauba, atatoka moto. Kwa hiyo hii hadithi mahalu shahidi, kipande cha kwanza kinaonyesha kwamba Allah tabaraka wataala alimfundisha Adam majina yote. Pointi nyingine, thumma aradahu. Hapa ndio penye ulama wako na tofauti. Thumma aradahu, kisha akawapelekea yale majina waulize, akaenda kuwafanyia msaba, kushindana na malaika. Maanake Ibilisi alikuwepo. Isi Ibilisi ni adui wa Adam, na alikuwa anasema katika kati wa ajisa tabba lahu wa ta'asa, wale watu aradahum katika lugha ya Kiarabu, aradahum hum ni dhamiri za kiume, na kiume huwa mara nyingi inatumiwa vitu viko na akili, kisha akavipeleka vitu vya akili kwa malaika. Ndipo Ibn Mas'ud akasema arada al-ashkhas, aradahum. Mtihani ulikuwa vipi? Je, aliwaambia majina wamwambie vitu au alimwambia vitu wamwambie majina? Mfano, tukichukua kama amejua majina ya kila kitu na sisi tukiwepo watoto zake, je, alitupeleka sisi watoto zake akawaambia malaika nipe majina ya kila mtu kwa watoto, au ni majina ndio aliwapelekea malaika akamwambia kila mtu nionyeshe jina lake, ando majina nionyeshe jina. Ilikuwa ni aje? Ibn Mas'ud anasema arada al-ashkhas liqaulihi ta'ala arada. Ibn Mas'ud anasema alipeleka watu, ndio akaambia niambieni majina ya watu au minyama. Sasa akaita simba, chui, kadhalika, niambieni kila kitu jina lake. Hii analeta mnyama, jina lake ni analeta kirobobo, hichi kinaitwa nini? Analeta watu, huyu anaitwa aje? Hiyo ni kauli ya kwanza, kwa sababu Allah anasema aradahum. Na hiyo ni dhamiri ya kiume na kiume inatumiwaga kama ni vitu vyenye akili. Na dalili nyingine ya pili Ibn Mas'ud amejitetea ni pale Allah amesema ambiuni bi asma'i haulai, niambieni majina ya haula. Haula inatumiwa kwenye vitu viko na akili, vitu ambavyo havina akili havitumiwi haula. Kauli ya kwanza hiyo. Na akaleta hadithi Al-Qurtubi isemayo wa fi alhadith annahu Aradahum amthala dhar. Mtu sasa akauliza, sasa sisi tuko tukiwa hiyo hicho kipindi ametupelekaje? Qurtubi anasema kwa hadithi eti ametupeleka kwa shakli ya tu vitu tudogo sana. Nakumbuka ile darasa lingine kama watu walifufuliwagwa kama dhar. Adhar ndio kitu ka mwisho kwa udogo katika vitu vinaonekana. Pako vile vitu wanasayansi wanasema vidogo havionekana, lakini kitu cha mwisho kwa udogo chenye kinaonekana kinaitwa Kiarabu adhar. Pako adhurra muhimu, adhar ndio kale kametajwa kwenye suratu Az-Zalzala, faman ya'mal mithqala dharra, atakayefanya kitu kadogo sana, kitu ka mwisho kuonekana kazuri, atakuwa na siku ya Kiyama, kabaya atakuwa na siku ya Kiyama. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akamkhalifu Ibn Mas'ud akasema aradha al-asma, akupeleka watu vitu, alipeleka majina. Wa fi harfi Ibn Mas'ud, anasema Qurtubi katika kisomo, Qurtubi anasema harf, ameita harf, lakini Ibn Kathir anasema kisomo, kwa sababu kisomo kinaitwa harf. Kwa kisomo thumma aradahun, badala ya aradahum, aradahun mkike, na kike kinatumiwaga mara nyingi vitu visivyokuwa na akili kwenye Kiarabu. Kwa hiyo majina ni vitu havina akili. Kwa kisomo kinasema aradahun, faaada ala alasma'i duna alashkhas. Kwa hiyo aliwaletea majina hapana watu. Na kwa kisomo kingine cha Ubay, thumma aradaha, aradaha ha ya kike inatumiwa kwenye vitu havina akili. Kwa hiyo ni majina ndio yanapelekea. Hata hii haulai kuna nafasi imetumiwa vitu ambavyo havina akili. Kwa sura tu Isra, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbu samawati wal ardi basair. Musa alimwambia Firaun, wewe unajua kama hii miujiza haina akili, vyura, damu kwenye maji, ile miujiza mitisa ya Musa. Laqad atayna Musa tis'a ayatin bayinat, anaambia wewe unajua kama alishusha hii miujiza mitisa akaita haulai. Hiyo ni kauli ya pili inaonyesha ni vitu gani ambavyo Adam aliorodhesha kwa malaika. Ibn Al-Qurtubi anarajihisha, anasema akinukuu kwa Ibn Atiya, sasa walladhi yadhhar anna Allah ta'ala 'allama Adama al-asma wa 'aradahunna alayhi ma'a tilka al-ajnas bi ashkhasiha. Inavyodhihirika ni kwamba Adam Allah alimfundisha majina kisha akapeleka ile majina na jinsia na wale watu. Thumma arada tilka ala almalaika wasalahum an tasmiyatiha allati qad taallamaha, kisha akawa anawaambia sasa malaika yale majina na wale watu na vile vitu wamwambie. Thumma inna Adama qala lahum hadha ismuhu kadha, wakawa hawawezi, ndio akawa anawaambia hili hichi kitu jina lake ni hivi, wa hadha ismuhu kadha, na hichi jina lake ni hivi. Waqala al-Mawardi wa kana al-asah tawajjaha al-ard ila al-musammayn. Kisha ulama wakatofautiana, je, huyo mtihani umekuja watu hawajaumbwa au baada ya watu kuumbwa? Akasema kauli mbili, ahaduhuma annahu aradahum ba'da an khalaqahum, Allah amekuwa ameshaviumba vile vitu vyote, ndio Adam akawa alienda kuuliza majina yake, aliviumba. Kwa sababu tumechukua darasa lililoisha kwamba sisi tuliwahi kuumbwa kwenye tumbo la au kwenye mgongo wa baba yetu. Allah akatuweka kwenye mkono akatuuliza maswali kama hivi, Iliyo kwenye sura Al-A'raf. Na kauli ya pili, annahu sawwarahum biqulubi malaika thumma harabahum, Allah alipiga picha kwenye roho ya malaika kisha akafika anauliza. Na inawezekana taswir. Kwa leo ulimwengu wa TV tunakuwa tunaelewa sana. Leo tunaweza kuona watu kwenye TV washaga kufa, kana kwamba Allah aliwaletea hivyo, aliwaletea taswir, picha, wakaona vile vitu, akaanza jina ni Simba, jina ni wanashina ni Simba, ni chui, huyu ni mtoto wangu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtoto wangu anaitwa Ayub, huyu ni mtoto wangu anaitwa Daud. Akawa anaonyesha malaika wanashindwa kusema. Wakhtulifa fi awwali man takallama bil lisan al-arabi, wakatofautiana ilikuwa ni lugha gani, lugha gani aliongea malaika na Adam. Faruya an Ka'b al-Ahbar, inapokelewa kwa Ka'b al-Ahbar anna awwala man wada'a al-kitab al-arabi was-suryani والكتب كلها وتكلم بالألسنة كلها آدم عليه السلام. Inapokelewa kwamba mtu wa kwanza alianza kuandika Kiarabu na Suryani, lugha hizi ndio lugha mbili akdam lughat, lugha za zamani mbili. Ya kwanza kwa uzamani ya Kiarabu, ya pili katika uzamani Suryani, lugha ya Wayahudi, ya tatu ya Ibrani, lugha ya Wanasara. Ama Uingereza, Ufaransa, hizi ni lugha za leo, hazina hata miaka 500 au 500 midogo, hazina miaka 700 hamna. Au kwa sababu ukichunguza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna lugha za Wahindi na lugha za Wafursi. Leo ukiwauliza hizo lugha za Wahindi za Wafursi kwenye Qur'ani hawazijui. Ijali kama lugha ya Wafursi kile kipindi cha Mtume, lugha ya Wahindi kile kipindi cha Mtume, lugha ya Wahabashi kile kipindi cha Mtume imeshabadilika. Sisi tumekaa na baadhi ya Wahindi Jamia Islamia Madina, tukawauliza, inasemekana kwamba tunasoma sura leo Mishkat. Mishkat ni lugha ya Kihindi. Tukauliza Mishkat iko kwenye lugha ya Waislamu? Wakaulizwa watu wa Iran, Sundusin wa Istabraq. Istabraq lugha ya Kiirani, wakasema hawana hiyo lugha. Tukauliza watu wa Habasha Nashiat al-Layl, wakasema hiyo lugha hamna kwao. Kwa hiyo inaonekana kama lugha zingine ni mpya, na lugha ya Kiarabu ni lugha khalida, ni lugha ya milele. Kwa Allah kushusha kitabu chake cha milele, kwa hiyo lugha maanake ni lugha ya milele. Lakini tizama lugha za wenzetu Suryania, Ibrania zimepotea, hazipo. Kwani kwa sababu wenye vitabu vyao wameruhusu kuvitarjuma vile vitabu vyao, kuvibadilisha kwenye lugha nyingine bila kushinikiza lugha ya asili. Ndio maana vile vitabu vikapotea, uongo ukawa mwingi, wakaongeza wakapunguza. Lakini Qur'ani katika jinsi Allah alivyoihifadhi na kuilinda, akaweka kwenye lugha ya Kiarabu ambayo hauruhusiwi kuibadilisha kwenye lugha nyingine isipokuwa Kiarabu kiwe pembeni. Ikawa Allah amehifadhi lugha ya Waarabu, haitapotea. Tazama leo Waarabu wameleta lugha za Amia, lakini wakiingia kwenye swala ile amia yao inaweka pembeni, ni lugha fasaha ya wakati wa Mtume sasa. Kwenye hutuba za Ijumaa nyingi ni lugha fasaha, iko kote ni Allah kuhifadhi lugha ya Kiarabu na kuhifadhi Qur'ani, na hiyo inaonyesha utukufu wa lugha ya Kiarabu. Fa in qila qad ruwiya an Ka'b, inasema kwamba lugha mtu wa kwanza anaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu Adam na lugha ya Suryani, na Adam anajua lugha zote, ndio wa kwanza amezungumza lugha. Kwa hiyo hizi lugha zote tunazungumza sisi watoto zake, yeye baba yetu amezizungumza, azijua zote. Fa in qila qad ruwiya an Ka'b al-Ahbar min wajhin hasan qala awwal man takallama bil arabiyya Jibril alayhi salam wa huwa alladhi alqaha ala lisani Nuh alayhi salam wa alqaha Nuh ala lisani ibnihi Sam. Ikisemwa kwamba mbona tuna pako upokezi wa Ka'b mzuri kwamba mtu wa kwanza ameanza au kiumbe wa kwanza ameanza kuzungumza lugha ya Kiarabu ni Jibril Jibril akamtemea nayo lugha ya Kiarabu Nuh, Nuh akamtemea mtoto wake Sam, sababu Sam ndio baba wa Waarabu. Waruya an nabii sallallahu annahu qala, na inapokelewa Mtume anawe kusema awwalu man futiqa lisanuhu bil arabiyyati al-mabniyya al-mubayyina Ismail wa huwa ibn 10 sinin. Inapokelewa kama Mtume anasema wa kwanza ambaye ulimi wake ulifunguliwa kwa lugha ya Kiarabu ni Ismail, alikuwa bado angaliki na mtoto miaka 10. Sababu lugha jinsi zinavyokujaga ni pale Allah anakupa ilhamu ya lugha, unazungumza unakuwa unafundisha na watu. Kwa hiyo mtu wa kwanza alipewa ilhamu ya kuzungumza Kiarabu ni Ismail. Alikuwa mtoto wa miaka 10 tu, watu wakasikia anazungumza lugha ya Kiarabu, akawafundisha watu lugha ya Kiarabu. Waqad ruwiya aidan anna awwala man takallama bil arabiyya Ya'rub ibn Qahtan, na inasema kwamba mtu wa kwanza aliyeanza kuzungumza Kiarabu ni babu wa Waarabu Ya'rub. Kama leo Waarabu wanaitwa Waarabu, ni jina la huja anaitwa Ya'rub, wakapangwa Waarabu kwa sababu ya Ya'rub, kwa hiyo jina lake. Unajua jina la kabila zinatokana na mtu aliyekuwa anaitwa kama hata Warumi, wakamwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Urumi huko zamani, wakaitwa Warumi. Waqad ruwiya ghairu dhalik. Sasa mnatuchanganya, nani wa kwanza ameweza kuzungumza Kiarabu? Qurtubi anarajihisha as-sahih anna awwala man takallama bil-lughati kulliha min al-bashar Adamu alayhi salam. Sahihi, mtu ambaye alizungumzaga lugha za wanadamu zote ni Adam. Wal-Qur'anu yashhadu lahu, na ushahidi wa hilo ni Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, Allah akasema wa'allama Adama al-asma'a kullaha, yani lugha. Allah akamfundisha majina yote, lugha zote. Walughatu kulluha asma fahiya dakhilatun tahtahu wa bihadha jaat as-sunna, na majina yote ndio lugha zote, na sunna za Mtume zimeshuhudia hivyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha hatta al-qaswa wal-qusayya. Allah alimfundisha Adam majina yote, yani lugha zote, mpaka hata jina la sahani. Anarajiisha sasa kuhusu mapokezi ya hawa ambao walipokelewa kuzungumza lugha ya Kiarabu. Anasema wama dhakaruhu yahtamil an yakuna almuradu bi awwal man takallama bil arabiyya min waladi Ibrahim alayhi salam Ismail alayhi salam. Tukusanye zile kauli zote. Hapa ni kuambieni kwamba Qurtubi iko na tabia, yani anatumisha ile kaida isemayo aljamu aula min at-tark. Watu wa elimu wanasema dalili zikija zinapingana, ukiweza kuzioanisha zote zikatumika ni bora kuliko kuchukua baadhi kwa chapa. Hii ni kaida muhimu, kaida mama. Akasema tukichukua ule upokezi ukiwa ni sahihi wa kwamba aliyezungumza wa kwanza lugha ya Kiarabu ni Ismaili, tunaweza tukasema katika watoto wa Ibrahim wa kwanza aliyezungumza Kiarabu ni Ismail, kama jinsi wa kwanza aliyezungumza Kisuriania ni Ishaqa. Suriania kwa ni lugha ya Waisraeli, Kiarabu kwa ni lugha ya Waarabu. Wakadhalika in sahha ma siwahu fa innahu yakun mahmulan ala anna al-madhkur awwal man takallama min qabilatihi bil arabiyya fi dalil ma dhakara. Na ikiwa ni sahihi Yarub sababu wa Waarabu ndio wa kwanza amezungumza Kiarabu, tunasema kwenye kabila lake, wallahu a'lam. Wakadhalika Jibril awwal man takallama biha min almalaika wa alqaha ala lisani Nuh ba'da an allamaha Allahu Adam au Jibril. Na tukisema kwamba wa kwanza aliyezungumza Kiarabu ni Jibril, tunasema naam, kwa malaika baada ya Allah kumfundisha Adam lugha zote akazijua, akawafundisha malaika. Wa kwanza aliyeanza kujua Kiarabu zile lugha zote Allah aliwaambia malaika, wa kwanza aliyeanza kujua Kiarabu ilikuwa ni Jibril, amejua baada ya Adam. Anasema wallahu a'lam, Allah anajua zaidi, kwa sababu ni mambo ya ghaibia na ni mambo hakuna hadithi sahihi iko wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni mambo ya kujitahidi. Tukimalizia, in kuntum sadiqin, ikiwa kama mko wa kweli, niambieni majina hivi vitu.
Kwa nini alisema in kuntum sadiqin, malaika ikiwa mko wa kweli? Kwani wao walikuwa wamesema walipinga na Allah? Walipinga na Allah. Kwa nini anawaambia? Anasema Qurtubi, shartun wa jawabu mahdhufun taqdiru in kuntum sadiqin anna bani adam yufsiduna fil ardi fambiuni. Kana kwamba Adam anawaambia hivi, mwe mmekuwa mmenitita malaika, Allah alikuja kuniumba akamwambia nataka mkanitita kama si mimi nitafanya mimi watoto zangu maovu. Sasa niambieni majina ya hivi vitu ikiwa mko wa kweli. Nasema uongo. Mimi sitafanya maovu, na katika watoto zangu kwako watu wacha Mungu, mitume hawatafanya maovu. Mitume hawafanyi maovu, shekhe. Masidiqin, salihin hawafanyi maovu. Mpaka Subki anamsifia Ibn Jauzi, anakwambia, anamsifia Ibn Salah, anasema ni katika ulama kufanyaga dhambi ndogo wala kubwa kuanzia alipobali. Ile hadithi kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu, anakwambia hii ni majority, sio lazima mtu afanye. Kuna waja wa Allah wafanye dhambi hata ndogo hata kubwa. Qala al-Mubarrad sadiqin alimin, ikiwa kama mnajua uhakika wa binadamu tuambieni hizo lugha na majina ya watu. Walidhalika lam yasuf lilmalaikati alijtihad qalu subhanaka, malaika wakawa na adabu na Allah tabaraka wa taala, hawakujitahidi kuanza kuleta majina ya hiyo vitu kama jinsi ulivyoenda kwenye mtihani wako kufanya revision, kufanya murajaa, ukawa unaanza kubahatisha unaandika maneno ya makosa. Malaika wasema subhanaka Allah, utakasifu kwa watu wezi. Kwani kwa sababu Allah aliweka sharti, in kuntum sadiqin, ikiwa mko wa kweli, aliwekea sharti, semeni kama mko wa kweli. Na ukiwa na adabu na mtu wa juu, ukiwa amekukaripia na kuuliza swali kwa kukaripia, usijibu. Na ndivyo jinsi maswahaba wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maswali mengi Mtume alikuwa akiwauliza maswahaba, wanaambia Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanajua, na wenyewe wanajua, lakini kwa sababu Mtume alikaripia, wanakuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na malaika wakawa na adabu, qalu subhana la ilma lana, hatujui kwa kweli vitu illa ma 'allamtana, mpaka utufundishe, innaka antal alimul hakim. Akamwambia Allah, wewe ndiye mjuzi wa hikma. Walau lam yashtaritu alayhim illa as-sidq fi al-inba la jaza lahum al-ijtihad kama jaza lilladhi amatahu Allahu mi'ata am hina qala. Ingekuwa kama Allah hangewekea sharti, wangejitahidi kusema majina japokuwa watakosea. Ingekuwa Allah angewaambia ambiuni bi asma'i haula, kanyamaza, wangejitahidi. Lakini in kuntum sadiqin ni sharti. Wewe huoni yule Uzair aliposema kwamba hichi kijiji kimekufa, Allah hatakifufua. Allah akamuua miaka 100, akamuuliza kam labitha, amejitahidi, akamwambia labithu yawman au ba'da yawm, nimeishi siku moja au siku mbili, siku moja au kipande cha siku. Falam yashtarit alayhi iswaba, Allah hakumpa sharti usijibu mpaka uwe na jua. Faqala walam yusib walam yu'anni, akasema kwa kujitahidi akashindwa na Allah hakumkaribia. Ni mtu mwema. In kuntum sadiqin. Na Ibn Kathir amesema maneno mengine mazuri kuhusu hii tahadi ya Allah tabaraka wa taala, yaani Allah kupinga nao. Akasema Ibn Kathir, in kuntum sadiqin anna bani adam yufsiduna fil ardi wa yasfikuna dima, kama mko wa kweli, kama mwanadamu watafanya ufisadi, watamwaga damu, niambieni majina hizi vitu. Maanake hamko wa kweli, kwa sababu kwa wanadamu huko wacha Mungu. Na Ibn Abbas akasema hapo, Ibn Kathir akasema ambiuni biasma'i man arabtuhu alaykum ayuha almalaika alqailuna ataj'alu fil ardi man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kana kwamba kauli ya kwanza inasema Allah ndiye aliwaambia wamwambia majina ikiwa ni wa kweli, na kauli ya pili Adam ndiye aliwaambia wamwambia majina ikiwa ni wakweli waliposema kwamba wanadamu watamwaga damu, watafanya ufisadi. In kuntum sadiqina fi qilikum inni ja'altu khalifati fil ardi min ghayrikum asani dhurriyatu wa afsadu wa safaku dima in ja'altukum fima at'amtumuni wattaba'tum amri بالتعظيم لي والتقديس، فإذا كنتم لا تعلمون أسماء هؤلاء الذين عرضت عليكم وأنتم تشاهدونهم فأنتم بما هو غير موجود من الأمور الكائنة التي لا توجد أحرى أن تكونوا غير عالمين. Kana kwamba anawaambia hivi, ikiwa nyinyi mnadai kwamba mimi nimemweka khalifa wangu atakaye kuwa duniani, watoto zake wataniasi, watamwaga damu, watafanya uovu. Wa in ja'altum fima ata'tumuni wattaba'tu amri bita'zim, mkasema kama nyinyi ndio ambaye mnafuata, ndio ambao mnafuata amri zangu na mnanitukuza. Fa idha kuntum la ta'lamun asma'a haula, ikiwa kama hamjui majina hivi vitu ambavyo nimekuleteeni mnaambia jina lao, wa antum tushahiduna, nyinyi mnaviona, hamjui hivi vitu, mnaviona majina yake. Sasa vitu ambavyo hamvioni ndio hamtovijua. Sasa watoto wa huyo khalifa wangu, watoto Adam, hamjawaona, mnasema kama watafanya maasi, eh? Mnasema watafanya maasi, hamwaoni, hamuoni kama mnawakosea. Ikiwa majina hivi vitu mnaviona, mnakosea, hamjui habari zake, vipi mnaenda kusema vitu vya hamvioni habari zake? Mngekaa tu kimya mkaacha niumbe. Liqailin an yaqul, mtu akasema sasa, mbona sisi tunaona wanadamu wanafanya maasi, wala malaika ni wa kweli? Jawabu ni kwamba malaika wenyewe wamesema watu wote, lakini pako watu wa Allah wacha Mungu sana, malaika, mitume na kweli na mashuhada wa kadhalika. Kisha hapo darasa la leo tumemaliza aya yetu hiyo ya 31, tutaingia 32 inshallah. Sallallahu alaihi wasallam, wallahu alam. Allah jaza hizi karibu. Kuzum, sijaona mtu alipandisha mkono wala hakuna message na ndani ya swali. Kama kuna mtu ana swali karibu, wa ila tunaweza tukaangua na anga muda si mrefu. Sawa, inshallah. Naona hakuna swali, hakuna mtu ameinua mkono. Kama hawakufungia mikro hamwezi kufungua, sijui kama mikro hamwezi kufungua au kama kuna swali. Ameandika swali Umu Rayyan. Naam, sawa. Umu Rayyan ameandika swali, mtu mmoja tusomee naye. Ibn Majah tusomee swali kama uko pamoja nasi. Ibn Majah
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salaam.
Naona huyu dada yetu ameandika swali, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Anasema swali langu ni lile la jana tuliacha kuhusu malaika kumtii Allah na mfano tulioupana wa Firauni na Jibril.
Ndio swali lake.
Maskini wallahi, nimesahau kulitizama. Atanisamea dada yetu, nimesahau kulitizama.
Na nami nakumbushia shehe, nani ile swali langu niliuliza siku ile la kuhusu sira Ibn Taymiyyah, sijui kama bado unakumbuka.
Nakumbuka insha Allah inaweza likaja baada ya Imamu Dhahabi kwenye Aqida Alwasitiya, siku tukamaliza masala haya ya Allah amemuumba Adam kwa sura yake, mimi nitakujaga insha Allah. Basi tumalize, naona kuna swali lingine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.